Siku ya leo majira yako yanaenda kukaa sawa. Ninatangaza kwa jina la Yesu na neema ya Kristo Yesu, waliocheza na majira yako wanaachilia. Ninatangaza waliocheza na majira yako, natangaza hali ya hatari kwenye ulimwengu wa roho, ninatangaza hali ya hatari. Waliocheza na majira yako, hali ya hatari kwa jina la Yesu. Walioyaharibu majira yako, natangaza hali ya hatari kwao. Hawatapata baraka kupitia majira yako. Kuna majira ya kubarikiwa Bwana anayeruhusu siku ya leo. Kuna majira ya amani Bwana anayeruhusu siku ya leo. Kuna majira ya biashara tena Bwana anayeruhusu siku ya leo. Kuna majira ya amani na utulivu Bwana anayeruhusu siku ya leo. Kuna majira mapya ya huduma, sema amen. Kuna majira ya mpenyo kihuduma, sema amen. Kuna majira ya mpenyo kibiashara, sema amen. Kuna majira mapya kindoa, sema amen. Majira ya mpenyo wa ndoa, sema amen. Natangaza neno la kinabii juu yako, sema amen. Kuna majira mapya kimpenyo wa biashara, sema amen. Natangaza mpenyo wa biashara tena, majira mapya yawe juu yako. Mpenyo wa huduma, majira mapya. Mpenyo wa ndoa, majira mapya. Mpenyo wa biashara, majira mapya. Mpenyo mpya, sema amen. Unahitaji mpenyo na majira mapya. Inua mkono wako, sema: Baba, niko tayari kwa ajili ya mpenyo na majira mapya juu ya maisha yangu, juu ya kipawa, juu ya huduma, juu ya biashara. Unaweza ukaishi katika viwango vya kimwili, lakini majira yako kiroho yameharibika. Unaweza ukatembea katika wito wa huduma, lakini majira ya katikati, nyakati za huduma tayari shetani ameharibu. Unaweza ukaingia katikati ya ndoa, ila majira katikati ya ndoa yameharibika. Unaweza ukaanza biashara, ila shetani akawa amecheza na majira tayari. Tunaanza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Mwanzo wa majira, Biblia inapoandika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nisomee mstari wa 14. Tunaanza kuangalia mwanzo wa majira yanapopatikana. Nikuonyeshe nguvu ya majira katika vision ya huduma, nikuonyeshe nguvu ya majira kwenye vision ya ndoa, nikuonyeshe nguvu ya majira kwenye vision ya biashara.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Ndio. Mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na iwe mianga katikati ya anga la mbingu,
Ndio. Mungu akasema, anasema na iwe mianga katikati ya anga la mbingu,
ili itenge kati ya mchana na usiku,
hii mianga itenge kati ya mchana na usiku,
nayo iwe ndio dalili na majira,
alafu iwe dalili ya
majira na siku,
majira na siku na miaka. Kuna mambo matatu mahali hapo, usije uka confuse. Iwe dalili ya majira, siku na miaka. Kwanza anaanza kutengeneza saa, pili anakuja kutengeneza siku, tatu anakuja kutengeneza mwaka. Cheki. Kila unapotembea uwe unaelewa majira ni kitu muhimu juu ya mtembeo wowote unaotembea. Majira yamebeba baraka, majira yamebeba shida, kwa sababu ni lango. Majira ni lango. Adui akikuangalia katika majira anaweza akaingiza uharibifu kwa sababu ya lango la majira. Mbingu hutazama majira kwa ajili ya kukubariki. Mbingu huangalia nyakati kwa ajili ya kukuinua. Mbingu huangalia nyakati ya huduma ulionayo. Mbingu huangalia nyakati za ndoa unazopitia. Mbingu huangalia nyakati ya biashara ulionayo. Adui pia wanaangalia nyakati. Biblia inasema Mungu akasema iwe mianga, tena iwe mwanzo wa majira, iwe mwanzo wa siku na mwaka. Sikiliza, adui akielewa haya mambo, akicheza na majira, hata kama umeitwa, atacheza na majira, hata kama umeitwa hautatoboa. Akicheza na majira, hata kama wewe ni mzuri kiasi, Yesu wetu anaanza kumtoa kwenye majira kila kusudi chini ya mbingu. Unaweza ukafanikiwaje usipoelewa majira? Unaweza ukabaki kiroho alafu ukapishana na majira. Kuomba kwako na uelewa wako, unaweza usitafute baraka zako kwenye majira, ila nataka nikwambie, kama huwezi kuelewa majira uliopo, unaweza ukapishana na gari la mshahara, kwa sababu unaweza ukakuta milango iko wazi alafu hujui majira kama Bwana ameruhusu ukabaki pale pale. Yaani unaweza ukaona milango kabisa ya kufanikiwa iko wazi, ila watu wamecheza na majira. Milango imefunguka, ila majira yameshikiliwa. Hauwezi kutoka mahali hapo kwa sababu majira yako.
Majira yamechezewa hapa, majira yamechezewa. Ukianza kuomba juu ya majira na mpenyo wa jambo unalotaka kuliendea, sikiliza saini ya kiroho humo kwenye, unaona humo mahali mama yangu navaliaga saa, hapa ndiko watu wa kiroho hujua. Alafu iende mwaka. Ili ufanikiwe lazima uyaelewe majira. Sikiliza, kama haujui kuyasoma majira kwenye ulimwengu wa roho, anza kumsemesha Mungu, niko majira yapi? Katika baraka niko majira yapi? Kiroho niko majira gani? Katika biashara niko majira gani? Katika ndoa kuna majira gani? Kwenye mtembeo wowote kuna majira. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Katika majira kuna kusudi la uharibifu. Katika majira kuna kusudi. Katika majira kuna kusudi la baraka. Usipolijua kuna kusudi la uharibifu. Haya mambo mawili nataka unielewe. Kuna kusudi la uharibifu linaweza likakutoa kwenye kusudi la baraka, na kuna kusudi la baraka ukielewa majira na ukijua kutembea nayo kiroho na kimwili, kuna baraka. Nafikiri watu wengi tu wamefeli kwa sababu gani? Hawajajua kutembea na majira. Nafikiri watu wengi wameharibiwa kwa sababu gani? Wamechezewa majira na hawajui kama majira yao yamechezewa. Majira. Mwambie jirani yako majira. Mwambie jirani yako majira yako yako sawa.
Majira yako sawa.
Mwambie majira yako yako sawa.
Majira yako yako sawa.
Au yamechezewa? Nifungulie kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Jaribu kutembea mbele kidogo. Karabashikete. Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake.
Ndio. Anasema kwa kila jambo kuna majira. Sikiliza, unielewe kwa mambo ya rohoni na sikio lako lifunguke. Katika kila jambo unaloliomba lina majira. Kila jambo unalolipata limefungwa kwenye majira. Likiwa baya, adui wamelifunga kwenye majira. Zikiwa baraka, mbingu imelifunga kwenye majira. Nataka unielewe. Kama kuna mambo mabaya unapitia leo, huwa unajua adui amecheza na majira, akakufunga kwenye majira ili usitoboe. Ili urudi kutembea kwenye majira ya baraka, lazima ujue kuyasemesha majira. Lazima ujue kujiisolate kwenye majira mabaya, kuitengeneza mbingu kwamba haya majira ninayotembea sio majira mbingu iliyonikusudia, kwa sababu kuna namna shetani amechezea majira. Badala ya majira mema akaruhusu majira ya uharibifu. Watu wengi wanatembea kwenye majira ya uharibifu, sio majira ya kimbingu. Siku ya leo ninakataa majira ya uharibifu juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakutoa kwenye majira ya uharibifu, utembee kwenye majira ya kimbingu. Hayo majira yamebeba baraka, sema amen.
Amen.
Majira, sikiliza, anasema kwa kila, hebu rudia kusoma.
Kwa kila jambo kuna majira yake,
Kwa kila jambo, sikiliza, kama unataka kufanikiwa mwanangu, unataka kusimama kwenye huduma, unataka kusimama kwenye uimbaji, unataka kusimama kibiashara, kwa kila jambo kuna majira yake. Ehe, anaendeleaje?
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na saa au siku au mwezi, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nataka leo rudia kusoma pia, anasemaje?
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati, tunarudi kwenye majira, saa, siku, dakika, mwezi, wiki, mwaka, na majira kwa kila kusudi
Chini ya mbingu.
chini ya mbingu. Na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Yes.
Sasa wewe uko kwenye majira gani ya kusudi ya chini ya mbingu? Ila unaweza ukatembea kwenye makusudi ya watu waovu, sio mbingu. Kwa sababu wao wana uwezo wa kuyaingia majira, wewe huwezi kuyasemesha majira. Wao wana uwezo ya kuyaona majira, wewe huwezi kuyaona majira. Na sijui kama ulishakawahi kupata kupiga goti kwa ajili ya majira. Majira, sikiliza, ukiona fedha inaingia kwa mtu, wewe unajua inatembea kwenye, ukapenye kwenye haya majira, ukapenye kwenye huduma na haya majira. Ninaipenyeza huduma yako kinabii kwa jina la Yesu. Ninapenyeza biashara yako kinabii, maana ni majira mapya. Sema Iwe kwenye huduma, nani amesimama nyuma ya uharibifu? Haleluya! Nani amesimama nyuma ya uharibifu kibiashara? Kama kuna mahali unaharibika, huwa unajua kuna roho, na hiyo roho imeagizwa na mtu nyuma ya hiyo uharibifu. Kwenye ndoa, huwa unajua kuna mtu amesimama nyuma kwa ajili ya uharibifu. Roho haiji yenyewe kama mtu hajainuka kutamka mambo mengine. Uharibifu haupatikani wenyewe kama hakuna mtu nyuma ya uharibifu. Siku ya leo ninatangaza kila mtu aliye nyuma ya uharibifu ninamfuata kinabii kwenye ulimwengu wa roho. Aliyecheza na majira ninatangaza mpenyo, useme amen. Aliyesimama nyuma ya tatizo la kibiashara ninampiga na kumwondoa na kumwangusha kabisa. Nguvu ya Mungu imfate mahali popote, iwe madhabahu ya giza ninawatafuta huko kwa neno la kinabii, neno likawatafute waliko kwa jina la Yesu. Hilo neno litageuka kuwa upanga na moto juu yao. Kila aliyesimama nyuma ya tatizo la kibiashara, kila aliyesimama nyuma ya tatizo la kiafya, kila aliyesimama nyuma ya tatizo la huduma, neno la kinabii limtafute mahali popote, liwe sheria ya kiroho kwa jina la Yesu. Sema amen.
Oh, you are the living God. Majira. Kamata huyo mwenyewe. Kamata huyo. Kamata huyo.
Leo narejesha majira. Leo ni mpenyo wa majira. Repo sekete. Leo natangaza mpenyo wa majira yako. Loose every power of darkness. Loose. Loose. Chia, achia majira. Chia majira. Fungua majira. Natangaza mpenyo wa fedha. Natangaza mpenyo wa baraka. Natangaza mpenyo wa kujenga. Natangaza mpenyo wa kuinuka tena. Majira yaliyochezewa yaachiliwe. Majira, huu ni majira ya mpenyo. Juu ya baraka, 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 juu ya baraka. Natangaza mpenyo wa kifedha. Waliocheza na majira kwenye mkono wako, ninaruhusu blood ya Bwana ipige kila uchawi kwenye mkono wako wa kulia, kila uchawi kwenye mkono wako wa kushoto, kila saa ya kipepo aliyokufisha kwenye ulimwengu wa roho ipasuke. Haribika, haribika, haribika. Kila devo aliyekaa
anti-clockwise.
Haribika, haribika. Achia mpenyo wa fedha, achia mpenyo wa biashara. Loose. Out.
Fungua penyo, cha penyo, cha penyo. Fungua haraka. Toa hiyo saa mkononi, msaidie haraka. Toa hiyo saa mkononi.
Gomvi sio maisha ya shida.
Eh.
Chia,
Achia majira. Fungua majira. Fungua majira yao. Fungua majira yao. Fungua majira. Fungua majira. Fungua majira. Fanya haraka.
Fanya haraka.
Fungua majira. Fungua majira. Fungua majira. Unanisikia?
Loose. Out.
Fungua majira. Ehe. Fungua majira yao uliowatembeza katika dimbwi la ufukara na uharibifu wa maisha. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua haraka. Fanya haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Vile anafunguliwa, inua mkono wako juu. Sema Yesu nisaidie. Siku ya leo majira yangu yafunguke.
Majira ya huduma yangu, majira ya nyota ya baraka. Funguka, funguka. Majira ya uponyaji, funguka. Majira ya utajiri, funguka kwa jina la Yesu.